Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, nukta mtatu mkutano vya zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Harmonize. Harmonize bana ameamua kutoa taarifa moja kali, taarifa moja ambayo kiukweli imeweza kushtua mashabiki wengi, lakini watu wengi wanasema kwamba Harmonize bana yeye anachokifanya sio kwamba eti anamaanisha hicho kitu ambacho amekiandika kwenye page yake ya Instagram, ila tu baada ya kuona Diamond ana trend sana, yani kila page ambayo anapita ni Diamond, Zuchu, Zari the Boss Lady na Fantana. Kwa Diamond ni mtu ambaye kikweli ameshika mitandao ya kijamii yote, yani kaiweka kwenye kwapa. Yani sasa hivi kila unapopita ni Diamond Platnumz. Na siku zote watu wanasema kwamba Diamond bana ni mtu ambaye kiukweli ana vitu vingi sana. Light kama akiamua Diamond akiamua mimi sasa hivi nataka ni trend hata mwezi mzima, anaweza kufanya hivyo na akatrend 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 tena. Anaweza kumpost hata Hamisa Mobetto akamwandikia maneno mazito akimwambia kwamba mimi nakupenda, nashukuru sana unizalia mtoto mzuri Dylan. Kwa hiyo ikawa ni story kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye kiukweli akiamua kuisimamisha mitandao ya kijamii na anafanya hivyo. Sasa Harmonize baada ya kuona kwamba yeye sasa hivi hatrend wala hazungumzii kwa chochote, licha kuwa yuko anafanya show zake huko nje, lakini sasa ndo hivyo, hauzungumzii kwa chochote, ila Diamond imebidi aweze kuandika kitu kwenye mtandao, kwenye page yake ya Instagram ili naye kidogo aweze kuzungumziwa. Kitu ambacho amekiandika, ameahidi Harmonize kuweza kutoa album mbili kwenye huu mwaka 2023. Ameahidi kutoa album mbili. Harmonize kila mwaka anaachia album. Mwaka jana, mwaka huu, mwaka, ilikuwa ni mwaka jana mwanzo, mwishoni pale, ile ambayo nyimbo nyingi amemwimbia Kajala, lakini pia toka high school, kuna ile albamu yake ya kwanza, na albamu zipo kama tatu ambazo akishatoa, lakini sasa tena pia ameweza kuahidi album ambayo zinakuja hivi karibuni, albamu mbili, ila watu wamemkataa wakisema kwamba unatafuta kiki mzee baba. Yani unachokifanya ni baada ya kuona Diamond ana trend, Zari ana trend, lakini pia Fantana ana trend. Kwa hiyo nawe pia umeamua kutembea na upepo ukihisi labda nikifanya hivyo nitazima kiki za wadau. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kwenye story ameweza kupost na kusema kwamba enyi vijana mnastahili albamu mbili mwaka huu. Afa akacheka asema see you on August. Asema you get two this year, why not? Kwa nini siwapatie albamu mbili mwaka huu? Kwa hiyo mnastahili kupata vitu vizuri ndani ya mwaka huu. Kuna jamaa wangu mmoja hivi kidogo yupo nje, yupo USA, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria show za Konde Boy, aliweza kuhudhuria show ya Harmonize. Mshikaji wangu anasema kwamba wasanii wengi kutoka East Africa kidogo wajifunze jinsi ya kuperform, kwa sababu yeye alikuwa analalamika, anaambia kwamba most wakitoa kinyimbo, labda kinyimbo ikawa ni hit, basi wakienda kwenye show unajikuta ile nyimbo anairudia mara kwa mara. Kwa mfano alitolea mshikaji wangu alikuwa anatolea, ananiambia kwamba Harmonize show yake alijaza watu, of course alipata watu, lakini shida ni kwamba alikuwa anarudia nyimbo ile ile Single Again pamoja na Kwangwaru. Yaani ndio nyimbo ambazo akaona kwamba zimeenda viral kwa sababu zina views wengi, zina ile kwa mfano Kwangwaru ndio nyimbo ya Harmonize ambayo ina views wengi. Kwa alikuwa anaimba sana, anarudia mara kwa mara pamoja na Single Again. Kwa watu wakawa wameboreka, wasema kwamba jamani, wasanii wetu wajifunze kidogo na kwenye masuala ya kuperform, wasiwe wanachosha watu, wanaboa. Mtu amekuja kwenye show na anajua una nyimbo nyingi, wewe perform nyimbo zako, weka DJ, pangilieni nyimbo kwamba hizi hapa tutapiga hivi, tutafanya hiki na hiki na hiki. Labda ikitokea watu wamekuomba sasa, rudia Single Again, ndo naimba, lakini yeye alikuwa anarudia mara kwa mara karibia mara 6. Kwa watu wakawa wameboeka kweli kweli. Sasa ameahidi tena kuachia album, anataka kuachia album mbili kwa wakati mmoja ndani ya mwaka 2023. Sasa tusubirie tuone. Wasi kwamba msanii wangu anatangaza album, yani huyu ni msanii ambaye hatajielewi. Wasema hiyo Zanzibar mbona imebuma vibaya sana. Lakini pia Harmonize alituambia kwamba tarehe 17 ataachia wimbo mwingine. Maana yake ana nyimbo tatu, tarehe 20 ilikuwa tarehe 27, lakini pia tarehe Ilikuwa tarehe 24 anaachia nyimbo zilikuwa ni tatu. Sasa hivi leo ni tarehe 22 na mpaka sasa ameshaachia tu ngoma yake ya Zanzibar. Ile nyingine ya pili hajaachia na ya tatu ambayo itakuwa kesho kutwa aachie, mpaka sasa hajaachia. Aliwaahidi hivyo, lakini mpaka sasa ameshaachia tu ngoma moja. Watu wanamwambia kwamba mshikaji waga ni na muongo muongo. Wasema nenda YouTube ndio utajua imebuma au vipi, chezea yao yao. Wasema ndio, nimeangalia YouTube imebuma. Wasema kwamba milioni 1 siku ngapi imebuma juu, quality yake ile video ni nyimbo ni kali, ila expect milioni 3 by Wasema kwamba na Zuchu ni nani kushindana na Konde Boy? Konde Boy angetoa wimbo wa Kiswahili kama ilivyo nyinyi ambao mnatoaga nyimbo za Kiswahili, basi mngejua Konde Boy ndo habari. Wasema Zanzibar ni wimbo wa Kizungu ndo maana haijafika 1 million kwa haraka. Vile Single Again video ilichukua siku 3 kufika 1 million na ni hit song. Mondi alitoa wimbo wa Kizungu My Baby ilizima kama maji na mpaka sasa hata 1 million haijafika. Fuatilia mziki, acha kupayuka wewe. Wasema sasa Zuchu unaona hapa anabishana. Wasema kisa tu kaona Mondi pamoja na Fantana wana trend na yeye pia ameamua kuja kuleta habari zake za kijinga. Wasema Mondi anazalilishwa na Zari, maskini wa Mungu mpaka anamuonea huruma. Bora Diamond, bora Harmonize afanye tukio kuweza kumsaidia huyu mwamba. Wasema Mondi kiki zinamfuata, kiki za kudhalilishwa. Zari amesema ni yeye ndo alimfanya Mondi ajulikane East Africa. Wasema kwamba Harmonize hebu atuache please, tuko busy na Zari na Diamond. Wasema asitoe, atoe asitoe ni juu yake. Ameona wenzake wana trend na kina Fantana, na yeye pia anataka alete mambo yake ya ajabu. Hatutaki kusikia sisi, tuko busy na Diamond. Wasema dogo sasa hivi amepunguza matukio, akirudi mtamjua ni nani. Nataka nione dudu ya Harmonize. Okay. Wasema kwamba muongo bana, hawezi, anadanganya tu watu, atuache tuko busy na Young Famous season 2. Santana ndo anatakiwa azungumze kwa sasa, lakini hao wengine wakae pembeni kwanza wajipange. Wasi kwamba mbona yeye hatumwachi Ibra aachie ngoma nyingine? Yaani kila siku anatoa tu nyimbo peke yake. Ibra kashawekwa benchi, maskini wa Mungu, hata sijui kama huwa ni msanii jamani. Yaani kifupi ni kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Anyway, acha tuone hii movie inaishia wapi. Njoo tu baba na hizo albamu zako, sisi tutapokea na tutasikiliza kama kawaida. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, zina maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, kazi yangu kubwa ni kuleta update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you wasi usimi kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao. Usisahau kulike na comments.